Kwenye aya ya 19 sura ya 22 Allah anasema hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, haya ni makundi mawili mahasimu ya watu wanahasimiana kwenye maisha yao ya dunia kuhusu maamuzi, maagizo ya Mola wao. Mola wao aliwataka wote wawe ni watumwa wake, wamwabudu yeye, wasimshirikishe chochote. Sasa tofauti zinakujaje wenyewe binadamu wakakosana wakati wadhifa wao ni mmoja, ni makhalifa wa Allah. Lengo lao moja, wameletwa hapa kutahiniwa. Safari yao ni moja, siku moja watakwenda kuhesabiwa. Wakiwa hapa hawaelewani, picha haziendi, wanageuka kuwa ni maadui baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna watu wamebeba sifa za hizi aya tano za kwanza, wale waumini wa kweli hasa wanaotaka kuyafuata maagizo ya Mola wao bila ya khiana, hawa watakuwa wanaonekanwa ni wakorofi na hawa watu wa kundi la pili wanaoona maamuzi ya vichwa vyao ni muhimu na bora zaidi kuliko haya maagizo ya wahai yaliyotoka mbinguni. Kwa hiyo watu wa dini, Waislamu wote wanafanyiana uadui kwa kipi? Wanatofautiana kwa lipi? Mungu wao mmoja, kitabu ndo hichi kimoja, mtume ni mmoja, pepo ndo hiyo hiyo inotafutwa. Inakujaje watofautiane mpaka tofauti zilete uhasama wa vita? Lakini sababu ni hii itikadi tofauti waliobeba. Hawa wanaamini hichi na wengine wanaamini tofauti. Ingelikuwa wanaamini kitu kimoja, wangekuwa ni ndugu kama walivyosifiwa kwenye Qur'ani. Lengo lao lingekuwa moja, lakini haiwezekani. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, kuna makundi mawili ya watu hapa, ni makundi mahasimu, wanahasimiana kuhusu maamuzi ya Mola wao. Wengine wanaamini imani ya sawa sawa, wengine imani yao ina mushkeli kidogo. Kwa hiyo imani yao itakapokuwa sio sawa, wameingia kwenye aina ya ukafiri. Falladhina kafaru, kwa hivyo basi wale watakao kufuru kwa kutokufuata mpango wa Allah Mola wao, quti'at lahum thiyabun min narin, wameshakatiwa sare, zimeandaliwa nguo zao za moto. Sarabiluhum min qatiranin wataghsha wujuhahum naru, sare zao ni za lami, kitambaa cha lami ndo wanashonewa sare, na nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na moto. Wamekosea utaratibu, walitakiwa waende hivi, wamebuni wao njia yao nyingine, wakaenda tofauti. Falladhina kafaru, watakao kufuru, watakao ukataa mpango ulioratibiwa na muumba wao, wakaenda tofauti. Quti'at lahum thiyabun min narin, wameshatayarishiwa nguo za moto. Wasubu min fawqi ru'usihimul hamim, na watamwagiwa maji ya moto sana juu ya vichwa vyao, wanaoga hivyo. Kwa hivyo basi, baada ya kusoma aya tano za kwanza, aya hizi mbili tu ya sita na ya saba zinatupa wasifu wa aina nyingine ya watu. Wao wanapingana moja kwa moja na maamuzi ya wahi. Hata kama watasema Mungu yupo, lakini hawatokubali kuyafuata ya huyo Mungu, na hawaamini kama Mungu kawateua baadhi yetu binadamu akawapa maagizo yake, waje watuelekeze namna gani anataka Mola wetu tuishi hapa duniani. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake, chini yako kuna watu wa aina hii pia, hili ulielewe, ujue vya kudili nao, utaamiliana nao vipi, lakini watakuwepo, hawakosekani. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu watakaokataa mpango wa Allah, watakao kufuru, sawaun alaihim, kwako wewe ni mamoja mbele yao au juu yao. Aandhartahum, ukiwakuta makafiri ukiamua kuwapa mawaidha ukawawaidhi, Am lam tundhirhum, au ukiamua usiwaonye chochote, waache kama walivyo. La yu'minun, wamejichagulia wao njia hii, hawaamini, hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, amepiga mihuri Allah, amefunga Allah lakiri kwenye nyoyo zao na kwenye masikio yao. Wa ala absarihim ghishawatun, na kwenye macho kama wamewekewa vizibo vile. Yani nyoyo zao hazizingatii haki, masikio yao hayasikilizi haki, na macho yao hayaangalii haki. Hivi ndo walivyo. Walahum adhabun azimun, hawa mbele ya Allah wameshaandaliwa, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa kabisa.